Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, ni kukaribisha tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, hivyo na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele hapo pembeni neno subscribe, kuna kialama cha kengele, ukigusa hicho kialama cha kengele, hiyo ni notification itakupatia habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba subscribe na gusa hiyo notification pembeni hapo katika neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba leo hii jioni wanashuka dimbani huko nchini Libya kupambana na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya katika jiji la Tripoli kuitafuta nafasi ya makundi katika kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, ambapo Simba wanaanzia ugenini dhidi ya wenyeji wao Al Hilal Tripoli, ambayo Simba wanaanzia ugenini kwa sababu Simba ndio timu kubwa zaidi ya Al Hilal Tripoli. Hivyo ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Hivyo Simba leo wapo kibaruani kuwakabili hao Waarabu wa jiji la Tripoli, Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Basi hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Fadlu Davids baada ya kufanya maandalizi ya siku tatu hivi kujiandaa kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo wa ngazi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, ambapo Simba hii leo wanashuka dimbani huko nchini Libya kutoana jasho na Waarabu hao Al Hilal Tripoli. Hivyo leo kocha Fadlu Davids kwa mujibu wa mazoezi na maandalizi ya kikosi chake, huenda leo akaanza na Musa Kamara katika eneo la golikipa, huku akilindwa na Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza pamoja na Hussein Shabalala katika eneo lile la back four ambao ni Hussein Shabalala, Zimbwe Junior, Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, bila kumsahau Shomari Kapombe katika ile back four ambayo itakwenda kumlinda Musa Kamara ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika viungo wa katikati, wale viungo wa chini wawili, hapa huenda kocha Fadlu Davids akaanza na Augustine Okejepha pamoja na Debora Fernandes ama Fernandes Mavambo katika wale maviungo wa chini, na kiungo wa juu yani namba 10 mshambuliaji ama mchezeshaji timu pale atakuwepo Jean Charles Ahoua, huyu akiwa ni top assist katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo eneo la katikati la viungo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao watachora kama dragon pembe tatu atakuwa ni Augustine Okejepha, Debora Fernandes pamoja na Jean Charles Ahoua. Kama sio Augustine Okejepha basi huenda Mzamiru pamoja na Fernandes Mavambo wakaanza katika ile first 11 ya kocha Fadlu Davids, lakini backline ama ile back four ya ambayo itakwenda kumlinda Musa Kamara ni Kapombe, Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza na Hussein Shabalala, na winga za kushoto na kulia atakuwepo Edwin Balua pamoja na Joshua Mutale, lakini katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Steven Dose Mukwala, hivyo ataanza Steven Dose Mukwala katika ile namba 9 ya eneo la ushambuliaji. Christian Leonel Ateba yeye atasubiri leo katika mchezo dhidi ya Al Hilal Tripoli, ataanzia benchi Christian Leonel Ateba, lakini Steven Dose Mukwala ndiye ataongoza jahazi la ushambuliaji katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hichi kikosi ndicho kocha Fadlu Davids ana asilimia 99 atakwenda kuanza nacho katika mchezo wa leo dhidi ya wenyeji wake Al Hilal Tripoli. Katika lango ni kama kawaida Musa Kamara ambaye amekuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids baada ya Ayubu Lakred kupata majeraha, na hivyo Musa Kamara ndo amekuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids. Musa Kamara atalindwa na baki 4 ya Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Blazaki Hamza pamoja na Hussein Shabalala, Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo ndo baki 4 ambaye ataianza nao Fadlu Davids ili kumlinda Musa Kamara. Viungo wa katikati, viungo wa chini, Augustine Okejepha ama Mzamiru Yassin wanaweza wakaanza na pacha ya Fernandez Mavambo katika eneo hilo la viungo wa katikati. Viungo wa chini ni kiungo wa juu mchezeshaji timu namba 10 atakuwepo Jean Charles Ahoua atakuwa anajinafasi katika eneo hilo la kiungo mchezeshaji ama kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anachezesha timu kupitia viungo wawili wa katikati ambaye atakuwa ni Augustine Okejepha ama Mzamiru Yassin akishirikiana na Debora Mavambo ama Dibla Fernandez Mavambo. Winga za kushoto kama kawaida Joshua Mutale ama Barua ama Edwin Barua ama Kibu Dennis. Basi hao watatu wawili wanaweza wakaanza katika mbavu hizo za kushoto na kulia. Pale namba 9 atamaliza mtu mzima Steven Dose Mukwala, ambapo leo Christian Leonel Ateba huenda akaanzia benchi na Steven Dose Mukwala akaanza kama mshambuliaji wa mwisho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification ambayo itakupatia habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani. Na ukisubscribe basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku kila saa basi hutapitwa na habari zetu kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Hivyo na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo hii majira ya saa 2 kamili za usiku saa za Afrika Mashariki na Kati, ambapo Simba wanashuka dimbani kupambana na Al Hilal Tripoli, Waarabu hawa kutoka katika lile jiji la Tripoli huko nchini Libya.